Who's your daddy? Who's your daddy? Who's your daddy?
Kipindi ni Kijana Smart Show na tayari kama nilivyoambia, leo tuna mgeni ambaye she's a very unique mgeni.
Mhm. Mhm.
Sijui nisemeje. Natamani nimtambulishe, lakini sitamani nimtambulishe, nataka yeye mwenyewe ndiye aseme. Na ni mtu ambaye ananiinspire. Ni kijana ambaye anafanya vizuri. Kipindi chetu ni mahususi zaidi kwa ajili ya vijana.
Mm.
Na leo tunatamani kuangazia kwa habari ya kijana wa kike.
Mm.
Na tumemwita ambaye ni kama ambassador wetu, ni minister wa Mungu ambaye anafanya vitu vikubwa. Natamani yeye ajitambulishe kwa kirefu. Mimi mwenyewe of course nitamtambulisha, lakini I just want to make surprise who is on the studio today. Jamani, karibu sana mgeni wetu.
Asante sana.
Kwanza umependeza.
Really?
Umependeza sana sana sana.
Asante sana.
Yes, please can you just begin by introducing yourself? Who are you?
Okay. Mimi naitwa kwa majina yangu ya cheti ama majina, okay, majina yangu mimi naitwa Amaris.
Yes.
Amaris Mwako.
Mm-hmm.
Ni mtumishi wa Mungu. At least nimefika mahali naweza nikajitambulisha hivyo. Na nilikuwa sikubaliani na hilo. Yeah, nilikuwa nasema mimi ni mtu tu, but I think namtumikia Mungu.
Yes. Yeah. Mm.
Hicho ndo kikubwa, mambo mengine ni ziada.
Yes. Yeah.
Najua tunaposema kumtumikia Mungu, kila mtu ana namna yake ya kumtumikia Mungu.
Yes.
Kuna walioitwa kumtumikia Mungu formally kwa maana ya full time pastors, lakini kuna viraka sisi ambao tumeitwa kumtumikia Mungu kwa strategies mbalimbali.
Yeah. True. Yes.
Kuna siku moja nilikuwa nimekaa nikawa na tafakari kwamba kampuni kubwa zinapotaka kulaunch product huwa zinakaaga think tank, wanakuwa wana room wamekaa conference, wanatumia akili, wanaitwa thinkers wale, innovation creatives.
Mm. Mm. Yeah, wanafanya innovations na nini strategies. Yes. Mm-hmm.
Sasa nikasema na sisi lazima tukae chini, watumishi wa Mungu mnakaa kwenye conference room, mnakaa vichwa vinakaa vina crack, hapa tunafanyaje, tunatokaje, tunafanyaje hii injili ifike inapotakiwa kufika.
Mm-hmm. Yeah. Yes.
Unajua juzi tu tulikuwa tumepata ule mstari kwamba wana wa dunia wana hekima na akili kuliko yani sisi, tafsiri yake ni kwamba sisi we're not using any effort, hatutumii nguvu, yani tunapokuja kwenye mambo yetu hatutumii nguvu kama tunavyotakiwa kutumia, but it's about time.
Amina. Yes. Mm. Yes. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm. Mm. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hapo nimejitambulisha, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Okay. Yes. Yeah.
Na
Endelea, natamani kwa sababu mi najua wewe una kofia nyingi apart from mtumishi wa Mungu.
alafu kuna pia ninaweza kusema ni mchumi by profession, lakini pia by practice nafanya biashara.
Mm-hmm. Mm. Exactly.
Mimi ni mtu ambaye I think niliumbwa kufikiria na kuzalisha mawazo.
Yes. Yeah. Mm.
Ni moja ya kitu ambacho sidhani kama natumia nguvu kukifanya. Kila mtu ana kitu chake ambacho hatumii nguvu.
Yeah. Yeah. True. Yeah.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Mm.
Tuna kampuni inaitwa Maestro. Hiyo humu ndani inafanya vikorokoro vingi, including kufikiria mawazo mapya na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Yes. Mm-hmm. Mm.
Namshukuru Mungu nimefikiria vitu ambavyo ukiona umefikiria jambo alafu limechukuliwa na kitu kikubwa, na labda hata kama hawakukuambia chochote lakini wamebeba idea yako bila kukushirikisha, basi mimi nahesabu kama mafanikio.
Yeah. Yes. Yes. Mm. True.
Yes, so tumefanya vitu vingi na tunaendelea kufanya vitu vingi na ninamwamini Mungu.
True. Mm. Yeah.
Mimi kwangu kuimplement mawazo, unajua kaburini wanasema ndio sehemu ambapo tajiri sana kwa sababu kuna watu wengi wamekufa na mawazo yao.
Mm. Mm.
So mimi furaha yangu ni kuimplement zile revelations kwa sababu Mungu anakusemesha vitu vingi, anakupa ideas nyingi but unalala nazo.
Yeah. Yeah. True. Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi furaha yangu ni kuimplement.
Yeah.
Ndio maana kuna wakati kama watu hawanielewi.
Na mimi of course I'm your ambassador. Me actually naweza nikasema you're one, wewe ni mdogo wangu lakini you're among the role model ambao nawaangalia. You doing a lot of things, especially mimi naomba nikutambulishe vizuri.
Oh, ni neema.
Yaani leo studio tupo na Miss Amaris Mwako. Amaris ni founder na CEO wa Maestro Africa. Lakini pia ni mtumishi wa Mungu kama mlivyosikia, lakini pia ni award winning women of the digital content, 2004 last year.
Yeah, hiyo ilikuwa last year. Yeah, 20, yeah.
Kwa hiyo wewe umepata award kwa sababu ya content creation kama kwenye category ya wanawake. Ninatamani niweze kusema kwa kifupi ili yani mjue yule ambaye yuko studio leo, she's really really well equipped. Lakini pia ni founder. Nadhani watu wengi sisi tunamfahamu sana. Ana kitu kinaitwa The Healing Kitchen.
Na kama mnamfuatilia sana kwenye vyombo vya habari na of course kwenye social media, yeye ana page yake inajiita Received by Amaris, na of course kule ndo tunalishwa chakula cha rohoni na cha mwili. Lakini pia ni founder wa Baby Market Tanzania. Jamani, you people with children, you need to go and see what she's doing. Tutakuwa tunazungumza kidogo kwa habari, nataka niyataje kwa sababu I really want us to talk very briefly about hivyo vitu. Lakini pia ni founder wa Ark Fellowship Africa. Yeye anakusanya, of course I'm part of that group. Najua unaomba, kuna vitu ambavyo Mungu anafanya ndani yako about the ministry, and congratulations, na Mungu aendelee kukuinua about that. Lakini pia kuna hichi kitu ambacho kimekuja very wow, Mary the Magdalene. I want to hear about that before we continue.
The Mary Magdalene.
The Mary Magdalene.
Yeah, actually, kwenye wito kila mtu anajua Mungu alichomwitia. Kwenye wito mimi Mungu ameniita kwenye vitu vitatu: uponyaji, healing, the healing kitchen.
Healing. Okay, ndio maana the healing kitchen.
Yeah, mi kwanza nikiwa mtoto nilikuwa nataka kuwa daktari.
Yes.
Nakumbuka wenzangu walikuwa wanaletewa pipi, mimi naletewa vitabu vya biology. That looked like a torture, lakini baadaye nimekuja kufurahia. Nadhani pia darasani mimi form 1 mpaka form 4 naweza nikawa nilikuwa nashindwa kusoma masomo yote, lakini siwezi kushindwa kusoma biology na nutrition.
Yeah.
Yaani nilikuwa ni wale wanafunzi ambao usiniigilize. Yaani mimi nitalala muda wote.
We, lakini
Lakini kwenye mtihani sitafeli, lakini yani sitafaulu yani wa kwanza, lakini sitakuwa wa mwisho wala sitakuwa karibia na wa mwisho wala yani nitakuwa hapo katikati karibia na wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo lakini without doing literally much.
Any this stress or whatever.
Yeah.
Wow, congratulations.
So point yangu kubwa ni kwamba I think nilikuwa na interest na healing kwa muda mrefu. Yani biology iko ndani.
Okay.
Yani naweza nikasikia usingizi nikisoma somo lingine lolote, lakini nisisikie usingizi nikisoma biology na nutrition, na nikaelewa sana.
Yeah.
So nadhani vitu ambavyo viko ndani yangu. Kwa hiyo wito wa kwanza ni healing. Na tamani ule mstari unasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea uponyaji uwe ni uhalisia kwangu. Lakini pia nimeitiwa kwenye marketplace.
Yeah.
Marketplace kwa maana ya soko.
Yes.
Tunaposema marketplace kwa watu wengi hawaelewi, lakini inabidi sasa hivi waelewe kwa sababu ni mambo ambayo unaweza kuwa umeweza kunisikia kwangu, lakini nadhani Mungu atayafungua kwa watu wengi sana.
Yeah.
Yaani utaanza kusikia, sikia, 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 boom, limekuwa ni kitu ambacho tumekizoea.
True. Yeah.
So marketplace kwa maana ya ulimwengu wa biashara, ulimwengu wa kazi. Huko kabisa nadhani ndio ambako centered.
Yeah.
Alafu watoto, vitu vitatu. Kwa hiyo sasa tuna implement hizi projects zote chini ya The Ark. Na moja ya hiyo project ndio hiyo The Mary Magdalenes. The Mary Magdalenes ni mkutano wa wanawake wa Kikristo wafanya biashara na wafanya kazi.
Exactly. Wow. Can't wait.
Na lengo la hii Mary Magdalene ni kuwakutanisha. Unajua, kuna wakati watu ukifanikiwa sana wanakuuliza wewe ni Freemason, kaa uniambie mganga wako. Hawaamini kabisa kwamba kuna level Mungu anaweza akakufanikisha, level ya mansions. Lakini practically Mungu ametuleta kutawala hapa duniani. Mi bado yani mimi ni wale ambao kila nikiamka asubuhi, wewe Mungu, hii Biblia ni uhalisia hii. Hili ni neno la Mungu. This is real. This is not fiction.
Wow.
Kama sio fiction, kama sio uongo, lazima kuwe kuna kitu kinaitwa practicability of the scriptures.
True. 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 Exactly.
Yaani kile kilichoandikwa lazima uwe uhalisia.
Kuishi uhalisia. Yes.
Sasa ukisoma hakuna mahali mwanzo mpaka mwisho hakuna mahali Mungu amesema walio wa kwake watakuwa maskini. There's no any point.
Yes. Yes.
Na muda mrefu tumeassociate wokovu na umaskini, but no. Ni umaskini in the sense of trading, but not in the sense of living, in the sense of priorities.
I like that. True.
Kwa mfano hata mimi nikiwa natafuta vitu, they are not my priorities.
Exactly.
Yaani viondoke viwepo mi Ayubu, yani kwamba poa fresh.
Yes.
You understand? Cha msingi ni Mungu.
Because of eh.
Cha msingi kwamba mahusiano yangu na Mungu yako intact.
Yes.
Kwa hiyo kikubwa ndo maana anasema seek first the kingdom of God.
Yeah.
Tafuteni kwanza ufalme wa na mengine yatazidishwa.
Yeah, na mengine you.
Kwa hiyo ukiweka hiyo alignment vizuri, Mungu ni mwaminifu kukupa.
True. Yeah.
Sasa vinavyo tu limit ni ile anasema watu wangu wanapotea kukosa maarifa. Vinavyo tu limit ni mindset zetu sisi kama wapendwa, kwa sababu Daesta hata kama Mungu anakupenda kiasi gani, hawezi kukupa kitu kilichokuzidi wewe uwezo.
True. Yes. No.
Yani you must have the understanding, kwa sababu anaweza kupa kitu ukakimisuse kwa sababu you don't have the understanding and the capacity, uwezo wa kuweza kukihandle.
Exactly. True. True.
So sisi tuna advocate kwamba hata ukisoma Biblia vizuri utagundua Yesu hakuwa na hang na watu
Yeah. Wa chini.
alikuwa yuko vizuri, alikuwa na watu wote, lakini wale watenda kazi, yani kwanza alikuwa na watu ambao wako makazini.
Yeah. Yes.
More or less of what he's doing right now.
Of course.
Kwa sababu kama mimi kweli nilikuwa ni mtu ambaye wewe Daista unanifahamu.
Yes. I know.
Yaani nilikuwa niko busy huko na mambo yangu. Ungeniambia leo nitakuja kuweza kuendesha huduma, yani kitu ambacho hakikuwepo kabisa kwenye ufahamu wangu, yani hata kidogo.
Yeah. True. Yeah. Yes.
Kwa hiyo Mungu anachomoa watu sasa huko, Amaris huko busy huko, mara leo sijui hivi.
Yeah, njoo huku kuna hii ministry.
Njoo, njoo fanya hivi.
Wanawake wanakuhitaji. Watoto wanakuhitaji.
Exactly. Kwa hiyo Mungu pia, Mungu, God is not after losers.
Yes. True.
Kuna Apostle Joshua Selman anasema shetani na Mungu wote hawatakagi watu wajinga.
Imagine.
Hata shetani huwezi kumtumikia shetani mjinga ukiwa mvivu mvivu.
Yes. Sasa turudi hapo.
So marketplace.
Turudi.
Okay, but ngoja nikusummarize.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Mary Magdalene ni kuwaita wanawake hawa tunaenda kushare codes, revelations. Unajua ukinisikia nikikwambia nilitoa sadaka fulani au nilifunga maombi fulani, wewe kwako hiyo ni code tayari.
Yeah. Exactly. Yes.
Ukinisikia ukisema kwamba Mungu aliniongoza kufanya jambo fulani likawaka, hiyo ni code.
Yes.
Hizo tunaziita formula.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni sehemu, ni event ambayo tunaenda ku exchange formulas. Na ndio maana tumeweka pia kiingilio kwa sababu hatutaki mtu ni mtu, tunataka watu ambao wamemaanisha.
Yeah. Yes. Yeah. Hiyo nataka tumalizie nayo hapo.
Yes.
Nashukuru umeweza kuhighlight. I like the way you have passion for God, lakini pia Mungu alivyokupa karama na vitu vyako Mungu ameviwezesha, ukifanya kitu kinafanikiwa vizuri.
Amen.
Tumewiwa sisi hapa Boresha Radio kama kijana smart, kijana ambaye unafanya vitu vikubwa. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaniinspire nikiangalia Amaris ni the way you have passionate na marriage, na you were still by then single. Right now I know, tutaongelea hapo, that's another thing to talk about. Tukatamani tuweze kujua zaidi, tuzungumze na mtoto wa kike. Now to our topic today. Na topic ya leo tunataka tuangazie kijana wa kike anapoanza kujiandaa kuelekea kwenye ndoa. Na of course mtu anaweza akashangaa sasa mbona bado hujafikia huko, lakini tukaona ni vizuri when they hear from the horse's mouth kwamba wewe ni kijana ambaye unaelekea. By the way, if you guys you don't know, atatuambia. Tunatamani tujue ni unatakiwa ujiandae nini. Yani you don't know, labda huna hata mchumba, lakini what are you supposed to be, unatakiwa ujiandae nini? Labda in 2 points, yani vitu ambavyo unaweza ukasema when that time you're waiting, unazungumza mtoto wa kike, hususan ni wale ambao wanamjua Mungu.
Wale wanamjua Mungu.
Of course we are not segmented, atu separate, hatuko bias, lakini talk to any lady.
So coming from hii nadhani hii inaenda kwa wote. Kwa mfano kama mimi, watu wanaweza wakasema jiandae kupika. Hizo ni vitu vidogo sana. Kupika, si unaweza ukaamka asubuhi kama leo nataka nijifunze kupika chapati na ukajua.
Yes.
Of course ni vya muhimu ujue zile basics, lakini cha kwanza ni andaa mindset yako, akili yako, na ujue kwamba unapoenda kuwa mke ile ni ofisi kama ofisi zingine.
Yes. Mindset. Akili yako. I like that. Ni ofisi.
It's called the office of a wife.
Wow. Tell us about that.
Yaani ni ofisi, na ukishindwa kujua kama ni ofisi ukachukulia kama ni tukio, inakutesa. Kwa sababu watu wengi sisi tunachukulia kama marriage ni tukio, tunawaza zaidi wedding. Haki mimi sijui hata gauni yangu ya harusi ni iko wapi. Sijui because sio focus yangu. I'm thinking, well, mimi na my partner tunapangilia projects.
I like that.
Yaani hata nikimuuliza suti sijui kama ameshaenda hata kwa fundi. You understand? Lakini most of us, I love that. Yani kweli kabisa. Yani hapa tuko tunawaza project hii tuihamishe lini, project hii tuifanye lini, kwa sababu bahati nzuri tumekutana na watu ambao tunaendana. Yani tunaongea lugha moja, tunafanya kitu vinavyofanana.
Yes. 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 Utatuambia na hilo kwanza. What azingatie nini?
Kwa hiyo so mindset, yes, mindset kwa maana gani?
Mindset.
Ujue kwamba kwanza ile role unaenda kuiplay pale, yani role ambayo hata mbingu inatambua role.
Boa.
Na ndio maana hata serikali inaheshimu. Biblia inasema ndoa inaheshimiwa na watu wote.
Yes.
Maana yake unaheshimiwa unapoolewa, unaheshimiwa. Your status na mtu wa barabarani kule becomes too different from heaven, lakini hata duniani tunakuheshimu, tunajua hii ni institution. Na ndio maana ziko sheria za kuilinda ndoa.
Yes.
Maana yake ni kitu ambacho ni ofisi kama ofisi zingine.
Yes.
Hii ofisi ni ofisi ambayo inazalisha familia nyingine, yani inazalisha kizazi. Yani inafanya production, it's an office.
Inafanya production. Kwa hiyo it's an office ambayo ina pia units.
Ina units,
Ina nini departments.
ina departments. Uko vizuri dadangu, ehe.
I like that.
Kwa hiyo sasa maana yake mindset ya mtu kujiandaa kujua kwamba huku nakoenda kwanza kuna miiko yake, kuna principles zake, kuna formulas ambazo kizazi chetu bahati mbaya na ignore zile formulas.
Yes.
Mimi naambiaga watu, wewe unakuja duniani hapa, dunia Mungu ameumba dunia yake, ameweka misingi yake.
Yes.
Wewe unataka uishi unavyotaka wewe, wakati mtu kaumba kitu chake kakipangilia, lazima ufanye hivi iwe hivi.
Yes. Yes.
Sasa wewe unakuja unalazimisha kufanya unavyotaka wewe, lazima vikubumie.
Yaani tumekuja duniani hapa, marriage Mungu ameweka iko hivi, misingi yake ni hivi, lazima ufate hivi. Wewe sasa huwezi ukataka uwe mastermind kwenye project ya mtu mwingine. Hii dunia project ya Mungu.
Ya pili. Mindset ya kwanza, ya pili.
Yeah. Ya pili ni of course kujiandaa, tumesema mindset hiyo, lakini pia kujiandaa kwa maana ya hizo basics sasa.
Basic.
Basics.
Kwa hiyo, kama principle, are you talking about kama
Basics kwa maana ya basics kwa maana ya umeshajua kwamba hii ni ofisi, kwa hiyo unatakiwa na CV ya kucover hiyo ofisi. Yeah.
CV, tell us about more. Unajua mimi natamani kwa sababu wewe uko kwenye that category. Sasa tumeshaona Mungu amefungua njia.
Yeah.
By the way, Amaris is engaged. Can you please show your fingers? So tunamtukuza Mungu na we really happy about it.
Yeah.
Jamani kaka yetu, asante kutuheshimisha, we are so proud of you. So umesema kwamba umesema hiyo point ya pili ni CV.
CV. Pale kwenye CV tunaandikaga mimi na uwezo huu na capacity, naweza kutype, naweza kutumia Excel, naweza, kwa hiyo ile CV yako ni mimi naweza kupika, naweza kufua, naweza kutengeneza garden, naweza kulea, naweza kusimamia familia, ndo CV yenyewe.
Yes.
Zile tunasema zile practicals sasa, vitu ambavyo watu wengine wanaweza kuvichukulia kama vitu vidogo vidogo. Naweza kufua, siwezi basi kufua vile, lakini najua kutumia gadgets. You understand? I know how to manage my matters.
Yes, you prepare your CV. Yani vitu ambavyo unavyo viamini you can be able, kwa sababu si unaenda kwenye ofisi.
Yes. Yeah.
Si unaenda kwenye ofisi. Sasa hiyo ofisi umejiandaje?
Umejiandaje? Yeah.
Na unatengeneza job description.
Kwa
Si umenielewa? Ndio hiyo job description sasa unaitengeneza. Me, I love that.
Ambapo kwenye hiyo CV sasa kuna elements nyingi. Kuna hadi kuwa muombaji. Maana huwa kuna kuwaga na vile tulivyovisomea ndo wito, purpose.
Yeah.
Alafu kuna vile extra item, extra curriculum vile vya ziada.
Curriculum. Yes.
Sasa pale kwenye vya muhimu zaidi pale pana maombi na mahusiano na mtu na Mungu, kwa sababu kokote unakoenda, whether umeoa au unaolewa, lazima umpende Mungu kuliko unavyompenda yule mtu ambaye unaenda kule.
Yes.
God becomes your buffer.
Sure. Sure.
Kwa hiyo tunapoongelea CV tunaongelea hadi management ya familia, uwezo wako, hekima yako ya kuhandle mambo, pressure na mengine yafananayo na hayo.
Naomba nikuulize swali la kizushi mdogo wangu. Were you prepared for that?
I think I am. Yeah, I am.
Were you? You are.
I am. I am.
Yeah, you are.
Yeah. Na moja ya kitu ambacho natamani binti mwingine anisikie ni kwamba mimi sijawahi kuwa na pressure ya kuolewa.
Thank you Jesus. Umesema vizuri.
Sijawahi, yani nilijua hiki kitu kipo, yani kuna vitu ambavyo nafanya kwa ajili ya Mungu haiwezekani akafanya mtu mmoja, lazima tuwe watu wawili.
Yes. Yeah. Yeah.
Alafu sio hivyo, kuna mambo ambayo yani unapokuwa busy na vitu vya Mungu unakuwa una uhakika kwamba mimi niko busy na mambo ya Mungu.
Yes. Kwa wakati wake tu.
Hawezi akaniacha.
Yes.
Anasema at the right time I the Lord will make it perfect.
Yes.
Kwa wakati wake nilijua tu kwamba itakapofika.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana labda watu wengine, I'm 30, so mabinti wenzangu labda amekuwa miaka 27, sio miaka 28 ana panic.
Yeah. Mtu anaanza kushtuka.
Una panic nini? Mi kuliko nikose kuolewa bwana nibaki mwenyewe.
Mungu ana It's true. Kuna hii issue ya kwamba katika safari ya kuelekea sasa kwenye ndoa, yani like kuna sehemu unafika una feel like why, like it's time 30. Nimependa ulivyosema 30. Unakuwa unaona kama like hey, there are some disappointments labda zimetokea along the road. Sasa nataka uongee na huyo kijana wa kike ambaye labda alishapitia disappointment. Umeona, alishapitia disappointment, anaweza akakabiliana na nini ili asi lose hope? How can you tell that kijana wa kike? Kwa sababu of course along kwenye hii kujiandaa kwenye ndoa, of course ndio you are not pressured. I like the fact that you are not pressured. Lakini kuna mwingine ana pressure lakini amepata ma disappointments and then sasa anaona muda umeenda. At that time, what can you tell that lady?
Well, ukijijua we ni nani, umebeba nini na umekuja nini kufanya duniani hapa, maanake utakuwa uko focus zaidi na purpose yako kuliko ulivyo focus na watu ambao wanakuja kukufuata.
Yeah.
Na watu wengi shida yetu ni kwamba tumekufa wakati tunaishi.
Yeah.
Yaani kuna watu wengi, there are a lot of walking dead than watu ambao wako hai wanaotembea barabarani.
Yeah.
When unakuwa lini a walking dead ni pale ambapo hufanyii kazi kile ambacho umeletwa duniani kuja kufanya. You're just literally existing.
I like that.
You understand? No, yani watu wengi sana hawafanyii kitu walichokuletwa hapa duniani, they're not implementing.
Yes.
Wengi. Sasa mi nikiwa niko busy na kuimplement, kuna vitu vingine ambavyo mimi kwangu vimekuwa minor.
Yeah, vitakubypass.
Kuna msemo wangu unasemaga major on major, minor on minor.
Oh, I love that.
Period.
Major on major and minor on minor.
Minor on minor. Kwa hiyo mimi kwangu purpose Of course unaumia as a human being, lakini unakuja kukumbuka kwamba the Bible says kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, si ndio?
Yes. Yeah. Kwa wakati wake, yes.
Ehe, sasa kama mimi kwa sababu priority yangu ni yale ambayo Mungu ameweka ndani yangu, maana nitafocus, kwa sababu pia at the same time ninajua kwamba sitaki kuolewa tu kwa sababu nimeolewa.
Kwa wakati huo.
For the sake, so many people are just married because they were supposed to marry. But they then, you understand? Mimi katika kitu nilikuwa nakisimamia ni hivyo kwamba sitakubali kuolewa kwa sababu naolewa. I think I've turned down offers za kuolewa because I realized kwamba huyu mtu kutokana na kile ambacho Mungu amenipa huyu tutasumbuana huyu.
Amina. Yeah.
Ehe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba cha kwanza huyu binti ajijue, wewe jijue wewe ni nani, umebeba nini hapa duniani, umekuja kufanya nini. Ukifocus na vile, Mungu automatically atakuletea wa kufanana na wewe.
True, kabisa.
And then the second thing, hizi disappointments zinakusaidia, zinakushape. Hata mimi kuna vitu nilishapitia but vimenitengeneza kuwa mimi and be very positive.
Yes.
Jifunze kwenye hiyo relationship imeisha inauma ndio.
Yes. Yes. Yeah. True.
But learn from it. Take time, analyze, pick some points kwamba hapa bana, hapa mimi nimezingua, mimi mwenyewe ndo na shida, kwa sababu hizi relationship watu wasichokijua ni kwamba zote zinatutengenezaga the journey of becoming.
Yes.
You understand?
Yes. Yeah.
Kwa hiyo zinakutengeneza. Kuna mmoja utagundua kwamba mimi bwana communication skill yangu haikuwa vizuri, au kingine kitakuja kitakushape the way unavyoona watu, huna upendo. Atakuacha kwa sababu huna upendo. Kwa hiyo ile sababu ya kuachwa itakuuma, jitengeneze.
Sure.
Usiweke grudges. Yule ni mwalimu kapita, lakini sio kwamba uwe na vyuo vingi.
True.
I'm not advocating for sababu Mungu anaweza kututrain na kutufinyanga na vingine tunakuaga tunakosea kwa sababu wengi wanaingia kwenye mahusiano bila kumuuliza Mungu.
Yes. Of course, I know. Yeah. Yes.
Ndio maana unakukutana na ya kukukuta. Perhaps ungemuuliza Mungu angekwambia hapana, lile ambalo umeenda kutengenezwa kule ungetengenezwa kwa namna nyingine.
Yeah.
But my point is hata Mungu kama ameruhusu jambo anaruhusu kwa uzuri.
True. Yeah.
Mimi hata kama kuna vitu niliwahi kupitia, I'm very positive about them.
Exactly.
Very positive kwa sababu vimenifanya kuwa the person that I am.
Yes. Yeah.
Uwezo wangu wa kufikiri, ustahimilivu wa mambo.
Yeah.
Yaani kwa sababu nimestahimili vingi.
Yeah.
Kwa hiyo you literally don't do any, utaweza nifanye kitu ambacho nikashtuka sana kwa sababu nishashtuka sana.
Yes. Yeah. Yeah. Maandalizi ya kijana wa kike kuelekea kwenye ndoa. Na why we have decided to bring this passionate woman of God, Amaris, ni kwa sababu she's already there. Sivyo, Amaris? Kwa hiyo you will be talking to vijana wa kike and sharing the experience. Sasa kuna hii changamoto, niseme ni kama changamoto ya vijana wa kike mara nyingi nadhani wanakutana, hususan wale ambao wako kwenye wokovu. Why niko that? Because najaribu kuona mtu ambaye amejitunza na akakaa vizuri. How do you get to establish kwamba this is sent from God? This man is typically sent from God. How do you? In a very short way, kabla hatujaingia sasa kwenye.
Chochote kinachotoka kwa Mungu kina tabia ya Mungu.
Yes.
Anasema baraka zake hachanganyi huzuni nazo. Kwa hiyo ukitaka kujua chochote, hata kazi inayotoka kwa Mungu kina tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ni nini? Mungu ni pendo, peace, amani, upendo, na vingine vinavyofanana na hivyo.
Peace. Love. Yes.
Kwa hiyo utajuaje huyu mtu ametoka kwa Mungu? Mwanadamu ameumbwa na intuition kubwa sana, hasa mwanamke, ambayo yani you can sense, si ndio?
Yes.
Lakini pia una observe, wewe ni mtu unaona, lakini pia unamwomba Mungu, Mungu anakuconfirmia kwamba jamani, this is a right person. Ndio maana unakuta sometimes right person kwako, wengine wote wanaweza wakamkataa, lakini kwako wewe ni right person kwa sababu una amani.
Yes.
Amani ya moyo na amani ya moyo na ya mwe, amani ya Mungu na ya mwe mioyoni mwenu, si ndio?
Mwenu.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho wewe utajua tu kabisa huyu mtu ni sahihi. Cha kwanza anakupenda, lakini cha pili ni watu ambao mnaongea lugha moja, unaweza ukaiona kesho kwa kukaa na kumsikiliza tu maono yake, anaona nini, anachotaka kukifanya, ukaona kabisa huyu ni mtu ambaye tunakwenda pamoja.
Yes.
Lakini kikubwa chenye nguvu zaidi ni upendo, sababu kwenye upendo, upendo huvumilia, upendo usitiri, upendo na vingine vinavyofanana hivyo.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo chochote kinachotoka kwa Mungu kina tabia ya Mungu.
Yeah.
Ukiona kitu kinakuliza, kinakutesa na kinakusumbua, ujue somehow somewhere, kwa sababu baraka za Mungu Biblia inasema hachanganyi huzuni nazo.
Yeah. This is not right. Now. Yeah. I love that. Kwa hiyo amani ya moyo jamani, mnatusikiza nyinyi, nyinyi mabinti nyinyi. Kama huna amani please just ask God twice. Lakini pia hapo hapo jamani ya Amaris, tunatamani kujua kuna hii dhana, of course nazungumza na watoto wa kike na wa kiume.
Vijana wetu hawataki kuoa, ndugu yetu, kwa sababu vijana wa kike wanataka vijana ambao tayari they are well established. Anataka kuone na gari, anataka kuone aone kijana ana yuko well off. Please talk to that lady ambaye anafikiri that is maybe one of the attributes za ku decide, kwa sababu ni kweli vijana they don't want to marry, and I've talked to them. There was a session fulani tulikuwa tunaongea hapa na vijana, wakasema jamani, madada zetu sasa hivi hatuwajui. Yaani kijana kwanza ukianza kuingia tu kwenye like umeonyesha nia, anataka anaanza, yani unaanza kuwa kama ATM card au anaanza kukupa mawajibu. How can you talk to that lady ambayo yuko very intentional? Do you look at the, I mean, tangible things to determine kwamba this is somebody I can settle? What is your view?
I love, napenda hili swali. Mi sijai kumpenda mtu kwa sababu ya vitu. In fact, nilishai kukataa watu wenye vitu.
Amen. Yes, thank you. Talk to them.
Mimi I love visions. Na kama niliwahi kuingia kwenye mahusiano mtu yoyote, huwa natafutaga huyu mtu mi kwanza nitamsaidiaje? Yani huwa najitafutaga kwenye vitu vyake.
Oh, you see. Yes.
Na sijui, lakini mara nyingi nafurahi pale ambapo ninakuwa sehemu ya mafanikio ya huyu mtu. Haina maana kama sitaki awe na kitu. I would love awe na kitu, lakini I'm a proud nurturer. Because I know as a woman I have a womb. Yani mwanamke ametengenezwa na system ya kuzalisha.
Unazalisha. Talk about it.
You understand?
Yes.
Kwa hiyo ninafurahi ninapokuwa na mtu namwombea mpaka nione amefanikiwa. I'm happy. Na hata kama perhaps nishapita kwenye maisha ya mtu, I'm happy because most of them they were doing good.
Good. Kwa hiyo definitely that is not determinant.
Kwangu mimi materials zinakuja nyuma sana kwa sababu na bahati mbaya labda ukutane tu na mtu ambaye kuna watu ambao wakisaidiwa kama hivyo labda maybe wanafika mahali wanapandisha mabega na nini, lakini hapana. Ndio maana we don't invest just in a place kwa sababu umeamua kuinvest. Una invest baada ya kusikia Mungu, yani umehakika kwamba huyu mtu Mungu kweli amenipa. Then you get into it with your nini, your legs and nini, unamvumilia, unamsitiri, unamwombea, unafanyaje.
Yeah. Yes. Yeah.
But there's a day anakuja tu, anakuja anakaa vizuri. Na wewe unakuwa you're proud kwa sababu you've been part of the journey.
Yeah.
Mi namsikiza mtu na maono yake.
Yeah.
Anaona nini, akili yake na akili.
Yeah.
Mi sasa bahati mbaya mi I'm a sapio, wanaitwa sapiosexual. Kama you know, kama kichwa yako haifikiri vizuri, we can't talk. Hata kama una hela lakini kichwa yako haifikiri vizuri, we can't really have any connection.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa kuna mtu ana maono, ana akili. Unamsikiza, unajua kwa sababu akili ya kwake na ya kwangu tukichanganya, there's something.
Unaona there's something great in future. Kwa hiyo mimi kama nimekuelewa Marisa, ni kwamba vijana wa kike mwache kuangalia tangible, kwa sababu unaweza kaa na tangible things lakini is not even somebody ambaye ana vision.
Yeah. Na by the way, pesa zinaondoka.
Of course.
Anaweza leo akawa na hela lakini ikaondoka. Moyo wake ni mzuri, anakupenda, au wewe ulipenda tu hiyo pesa.
Yeah. Yes.
Ukiondoa hizo pesa, is it a person? And by the way, utaacha wangapi kwa sababu hawana? Unaweza ukaacha mtu very potential. And most of the time, kama nakumbuka vizuri na kama experience yangu inaniambia vizuri, watu wengi ambao wana familia nzuri, wengi walivyokuwa wanaona walianza kulala chini.
True.
Na I'm so surprised by people who are teaching young girls kama ana hela. Bro,
Talk to them please, Minister. Can you elaborate? Kwa sababu yani kuna misconception hii.
kama kumbukumbu yangu na experience yangu na observation yangu iko vizuri, I think familia nyingi zilizofanikiwa ukienda ukakaa nao, kuna mahali walitoka. Wengine walitoka kijijini huko, wengine walitoka walilala chini, alikuwa hana kitu, Mungu akawabariki. Kwa sababu watu wanavooana kuna baraka inakuja na ndoa. Sasa kama mabinti wote wataenda kutafuta mwenye vitu, wenye vitu nao na manyanyaso yao. Kwanza unajua hivyo vitu vimetoka wapi?
Yeah.
Cha msingi usio tafute mtu mvivu. Huyo ndo uoga wangu, mtu asiye mvivu. Kama ni mtu ambaye naona kabisa huyu potential yake iko hapa, mahesabu yangu napiga huyu hapa na hapa, huyu ana potential hii na hii. Kwa hiyo this is how I'm going to utilize this person. Au kama kumpush nimegundua kwamba ana potential 1, 2, 3. Kwa hiyo hii recipe hii nikiweka vizuri tunaenda vizuri. As long as sio mvivu.
Amina.
Basi.
Wow, me I like the way you saying it. Jamani wadoda mnasikia?
Sio mambo tu ya mahela, mtu anakuja hapo na range na nini, hujui limetoka wapi. Lakini somebody with vision jamani, knowledge na everything Mungu ana add. Na of course kama Marisa anavyosema, sisi wanawake Mungu ametupa neema, ni wazalishaji, we produce.
Yeah. And the Bible says he who gets a wife, yani amepata kitu chema na favor.
Yes, gets the favor. Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingine Mungu anamsubiria tu kaka wa watu maskini apate huo ubavu wake vikamilike, Mungu aanze kuwabariki, alafu wewe unampusha away kwa sababu ameshindwa kukupeleka Johari Rotana, ameshindwa kukupa iPhone 16 na wenzako wamepewa iPhone 16. Huyu anayepewa iPhone 16, huyu anayepewa iPhone 16 ni mwizi, anachuma ambavyo yani anachuma vibaya, anafanya biashara ambazo sometimes sio nzuri. Unajua watu wanashindwa kuelewa, baadaye unakuja kukuta watu wameharibikiwa, watoto wao na matatizo. Watu wamefanya vitu vingi huko nyuma. Just because of money. Kwa hiyo ukiwa drawn by money utaweza kujikuta umeingia mkononi mwa fisi bila wewe kujijua.
True.
Because you are materialistic.
Yes.
Yeah.
Wow, women, watch out, don't be materialistic. Zaidi tafuta hekima kutoka kwa Mungu. Natamani tu muda naona uko mzuri. We have so many things I really want us to talk, and please feel free if you want to add something. Lakini natamani turudi kwenye event ambayo it's supposed to be held next year. Please talk about it.
Next year.
Next year, sorry.
Next week.
Next week, sorry. Next week. Nimesema next year. Oh, kumradhi. Next month.
Lakini wewe uko rohoni, uko rohoni, nitakuelezea kwa nini umesema next year.
Umeona? Jamani, it will happen next month. Please mark you. Point of correction. This event ninaitamani kwa sababu inalenga kijana, inalenga mwanamke. And you as one of the founders, nadhani you have something in relationship to what we are talking about, kwamba people think like ndoa au mtoto wa kike anafikiria ndoa ni it's just a normal and boring thing. I know you're not there, but kwa neema ambayo Mungu amekupa, I believe kuna vitu ambavyo pia umejifunza kutoka kwa watu wengine. Let's talk about this event and what is your expectation na mawazo yalikujaje vizuri sasa ili tuweze sasa kukaribisha watu na kuambia how it's gonna be and anything that you feel to talk about in your programs.
Yeah. Mimi kila nachokifanya kiko steered up na Roho Mtakatifu. Wewe unapenda, kama unapenda kusoma WhatsApp status zangu, most of the time I get nudging of the spirit.
Najua hata leo nimeisoma and I'm like, okay. Yeah.
Unapata prompt ama tunaita ni nudging of the spirit. Hata the name Mary Magdalene ilikuja, nilisikia Mary Magdalene, kati za Mary Magdalene ndo nini?
Yeah.
Alafu baadaye kujiuliza ndo Roho Mtakatifu akaanza kunifunulia hapa hapa. Yote kijana naye nisikia, nataka nikwambie mafanikio yako kwenye mafunuo ya Roho.
Yes.
Mafunuo ya Roho sio ya kanisani tu peke yake. Tuna kitu kinaitwa beyond the church walls. Bado Roho Mtakatifu anaweza akakuelekeza biashara ya kufanya na akakupa strategies za jinsi ya kufanya.
Yes.
So Roho Mtakatifu akanisemesha kwa habari ya Mary Magdalene, akanisemesha, akaniambia hivyo, yani na kwa nini tunafanya hivyo. Tunafanya hivyo kwa sababu tuna ujio wa pili wa Yesu. Yesu by the way kubeba hata kaburi lake tu lilitolewa na rich person. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo manake kuibeba injili inahitaji resources. Na watumishi wa Mungu nawaambieni, Tanzania na wengine wanaponisikia, Tanzania is a different country na neema ya tofauti sana na Afrika kwa ujumla, kwa sababu zamani wamishonari walikuwa wazungu wanatuletea vitu, lakini hamwezi amini sasa hivi inabidi Waafrika ndio watoe injili Afrika iende Ulaya.
Sana. Eti iwapelekee.
Sasa itaendaje?
Yes.
Lazima kuwe na Waafrika waliofanikiwa, lazima wamjue nafasi yenu. Ndio maana unaona Mungu anapindua pindua na kuweka mambo vizuri, kwa sababu there's a lot of resources that should come from Africa in terms of monetary and finances ambazo zitapeleka injili kufikika kusikofikika, kwa maana ya huko mataifa ya mbali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba God is calling his children kwenye marketplace, anataka wafanikishe ili kubeba injili na kuhakikisha ile wito wa kwamba ujio wa pili wa Yesu si mpaka kila sikio lisikie. Sasa kila sikio lisikie, lazima sisi tuwe na hizi finances, lazima tuwe tuna pesa from the beginning.
How do you go about the pesa sasa?
Ehe, sasa how do you go about the pesa? Ndio hiyo Mary Magdalene tumetengeneza.
Yes.
Lazima tuwe tuna mikutano ya Kikristo ambayo tutaongelea mafanikio kwa misingi ya kibiblia, ambao tutakutana na watu ambao na wao wanaamini same faith. Maana kila mtu huku duniani wana mambo yao. Unaweza mtu akakutana na kuinspire hajakwambia kwamba analoga. So the inspiration should be,
It depends. It should align with the word of God.
it should align.
Kwa hiyo sisi tunakutana kwa sababu tunaongea lugha moja, tunamwamini Mungu mmoja, principles zetu ni zile zile.
Mm. Mm.
Tukiongea tukisema mimi natoaga fungu la 10, unaelewa fungu la 10.
Yeah. Kumini. Yeah.
Kwa sababu duniani huko watu hawaamini kabisa kwamba Mungu anaweza akakufanikisha bila kuchinja wenzako.
Mm. Yeah. And who are the target? Una ambao participants na nini?
Who are the target? So the target ni mtu yote mwenye akili na mwenye na kwenye kutamani kufanikiwa.
Mm. Mm. Binti, mwanamke.
Binti, mwanamke, ni wanawake wote, hata bibi, wafanyakazi, wafanyabiashara na anayetamani kufika hizo level.
Yes. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
Sababu nia ya kuiweka hiyo event ni kuja ku exchange energies, impartation, yeah, networking.
Okay. Yes, of course. And lab networking definitely. Katika spiritual realm.
Lakini pia tunategemea kuwa na booth ya watu watakao kuwa wanatoa elimu za fedha, mambo ya tenda, tenda za serikali.
Mm. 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 Mm.
Kuna watu wajua hata kama kuna mfumo wa serikali unaitwa NeST, lakini ana uwezo na capacity ya kushiriki na kuwa mojawapo wa tenderers, yani wale ambao wanapata tenda kule kwenye mifumo ya serikali.
Yes. True. Yes. Mm. Mm. Mm.
By the way, kuna muda tunalalamika kwamba oh, sijui oh, nini, kwa sababu sisi hatujaenda. Yaani ungeenda, we una nguvu na kibali, hujaomba hiyo tenda.
Hatujaenda. Hujaomba. Eh, sasa watajuaje?
Lakini Mungu ameshakwambia popote utakapokanyaga nitakupatia. Kumbe hiyo neema unayo lakini hujakanyaga.
Yes.
Sasa Mungu atakupatia.
Yeah.
Kukanyaga ni pamoja na kujua pa kukanyaga.
Mm.
Kwa hiyo hii event, oh, I love this.
Yeah.
The Spirit of God is faithful.
Amen.
So hii event ni pamoja na kuwafundisha watu pa kukanyaga. Sasa ndio maana tume pull out resources.
Kwa kukanyaga. Mm. Yeah.
Tunatamani wawepo watu wa kutufundisha tenders hizo, lakini pia wawepo watu wa mambo ya hizi financial instruments, kwa maana ya tools za kama tunaongelea mambo ya hisa, tunaongelea mambo ya UTT na yanayofanana na hayo.
Yes. Yeah. Yes. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wao watakuwa wako kule pembeni.
Okay.
Kwa hiyo muda ule wa kunetwork mtu anaenda anapata elimu.
Mm. Mm.
Lakini pia this is a calling. I think kuanzia wiki ijayo tunaweza kufanya a lot of voices and noises.
Yeah.
Maana yake ni kwamba tunatamani yoyote mwenye kitu cha kuwafaa wanawake, as long as it is tangible, bring it to us, tutakianalyze kama kinawafaa mama wetu na sisi tutaweka pale.
Mm. Mm. Yeah. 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 Jamani, we binti ni mwanamke, naomba, because why I had to exactly, I wanted to talk about you.
Inafanyika Johari Rotana by the way.
You just wait, jamani, the class, tell us where is it, the price and everything. Yeah.
Okay, ni tarehe 5 itakuwa ni siku ya Maulid, watu waende kazini siku hiyo, kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kuja.
Mm. Mm. Mm.
Ni 150,000 kwa sababu utakula the whole day.
Mm. Mm.
Lakini pia ni sehemu ambapo we want to have fun. Alafu vaa vizuri kama mtoto wa mfalme.
Yeah.
Hamna kutia huruma hapa sasa hivi unachakachaka kwa nini?
Yes. Yes.
Kuna vitu vingine lazima uanze kuforce, ukiviforce vinakuwa. Kwa hiyo ni Johari Rotana siku nzima.
Yeah. Mm. Siku nzima.
Kuna mtu aliniambia kwa nini msifanye? Nikamwambia no, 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 it has to be 5 star.
No, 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 that ta. Jamani, nausikia five, lazima tujiambatanishe mabinti. Sasa kuna binti jamani.
Kuna vitu ambavyo tunaona kama havituhusu, lakini we are forcing the children of God to know that hizi ni vitu vyenu.
Mm. Yes. Mm.
Mambo mazuri ni ya kwenu, hamjaletwa kuwa watumwa.
Yes. Yeah.
Kuna mstari anasema nimemwona mtumwa akitembea kama mfalme na mfalme akitembea kama mtumwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunataka kurectify hiyo.
Yeah. Yeah.
Mfalme atembee kama mfalme na mtumwa atembee kama mtumwa.
Mtumwa. Sasa as we close, naona muda umetupa kisogo. Jamani, mbona tulikuwa na vitu vingi lakini naona jamani, where can they find you if they want to hear about Yeah.
Oh, tickets pia eh? Sasa mimi napatikana Instagram, page yangu inaitwa The Healing Kitchen.
Mm. Mm. Yeah.
Ni Healing Quest, ndio?
Yeah, ni healing for sure. By the you guys, you need to visit that page.
Yeah. Sasa pale anatumia tu DM, I think that is the easiest.
Mm.
Au namba yangu ya simu ni 07 57 05 26 13.
Mm-hmm. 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 Yeah, rudia tena.
07 57 05 26 13.
Mm-hmm. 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 Okay. Do you have anything that you want to talk to?
Yeah. Yesu anawapenda.
Amina. Jamani, Yesu anawapenda mabinti. It has been a very good discussion. Tulikuwa na Amaris Mwako, ni binti wa Yesu, ni binti ambaye anafanya vitu vingi jamani. You should visit the Healing Kitchen. This lady, where do you get this idea? Jamani, that will be a discussion. Hadi leo tulikuwa tunazungumza about the Healing Kitchen, but specifically we wanted you talk to that lady ambaye anajiandaa kwenye kuvuka hiyo safari na umtie moyo, kwa sababu I feel there are people who are really feeling like time is gone, why not me? And basically pro na cons hizo ambazo watu huwa wanaziignore. I like the fact that you say, jamani, wewe binti unayetafuta kijana, don't look at the tangible, look at the what is in the mind, you understand? Lakini pia Mungu ametupa neema sisi kama watoto wa kike. Kwa hiyo if we have to embrace these young people, nadhani dunia inaweza ikabadilika na tukatengeneza ndoa zilizo nzuri in future. Others have a good day and wow, mkumbuke kwenda kanisani jamani, nyinyi ambayo mjaenda kanisani, make sure you go to church today. Others have a good day. God bless you. Bye.